Kesi ile NYS inaendelea na tayari shahidi wa kwanza ashawahi kuweza kuelekea katika, amefika kizimbani akaeleza anayoyajua kuhusiana na zile kampuni ambazo kwa takana ziweze kulipwa waliouza bidhaa ambazo hawakuweza kulipwa. Na kama unavyojua haya masuala haya kisha valiwa njuga na Walter Zuya huwa yanafanywa kwa umahiri, ustadi na ubora wa hali ya juu, maanake ana uzoefu majengoni pale mahakamani. Karibu sana Walter Zuya uweze kutueleza hasa kilichojiri mahakamani na kinachoendelea kwa sasa.
Naam, kwa sasa ni kwamba kesi hiyo ilianza kusikizwa mwendo wa saa 3 kamili na hakimu Douglas Ogoti. Kwanza kabla kuanzisha kikao cha leo aliweza kutoa uamuzi wake katika masuala mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kwamba mawakili wa washukiwa hao 37 wakiwemo alikuwa mkurugenzi wa NYS Richard Ndubai pamoja na naibu Lilian Omolo wakitaka vyombo vya habari kuzuiwa kutoa ama kuchapisha taarifa katika kesi hii. Hivyo basi Douglas Ogoti aliweza kusema kwamba wanahabari wanapochapisha kesi hii ama habari kuhusiana na kesi hii wawe waangalifu na waweze kutoa habari ambazo zinatokana na katika ushahidi ambao unatolewa katika kesi hii. Hivyo hivyo kulikuwa na ombi la kwamba Douglas Ogoti hawezi kujiuzulu, na ni ombi ambalo hakimu huyu ameweza kusema kwamba ni ombi ambalo amekuwa akitoa uamuzi katika ombi hilo la mawakili kutaka yeye ajiondoe katika kesi hivyo. Basi amesema hata alizungumzia na ni kusema kwamba Ogoti mara kwa mara mbili ameweza kuambiwa ajiondoe, lakini ameweza kukataa ombi hilo akisema kwamba atasikiliza kesi hii hadi tamati. Na shahidi wa kwanza kwa jina Sebastian Mokua bila shaka ameweza kutoa katika kesi hii na kuelezea vile makaratasi ya zabuni ziliweza kutolewa katika kandarasi hii ya shilingi milioni 226. Na Mokua ameweza kusema kwamba kuna kampuni mojawapo inaitwa Beta Company na ingine inaitwa Jumbo ambayo ilikuwa iliweza kushinda kutoa zabuni na ama kutoa kuuza bidhaa mbalimbali ikiwemo maharagwe na unga, na inasemekana kwamba kampuni hii haikuweza kulipwa kwani kuna kampuni zingine kwa jina Jerry Cathy, Njewanjaga ambazo ziliweza kulipwa, ambazo hazikuwa zimetuma maombi ama kuweza kutuma maombi ya zabuni katika kandarasi hizo. Na katika hati yake ya kiapo ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani ni kwamba ameweza kutaja kampuni 14 ikiwemo hiyo Jerry Cathy pamoja na Calabash, kampuni zingine zikihusishwa na wale wahusika wakuu katika kesi hii ikiwemo kina familia ya Ngirita. Hivyo basi ni kikao ambacho Sebastian Mokua anaweza tu kutoa kutuvunjia tu chini kueleza vile mambo katika kupeana zabuni yaliendelea kabla ushahidi kuweza kuingia kwa ndani. Vile vile ni kesi ambayo tumekuwa tukifuatilia na hakimu ameweza kutoa fursa kwa pande husika waweze kwenda maombi. Kuna Waislamu ambao wanafaa kwenda maombi na kuahirisha kesi hii hadi tarehe 12 mwezi huu ambapo kesi hiyo itaendelea. Upande wa mashtaka bila shaka wanasema kwamba wana mashahidi 43 ambao watatoa ushahidi wao katika kesi hii. Vile vile anayeongoza mashtaka katika kesi hii Joseph Riungu akisema kwamba kuna makaratasi ambao watakuwa wakiomba mahakama iwape fursa kuongeza kutumika kama ushahidi katika kesi hii. Kumbuka kwamba ni kesi ambayo tunaifuatilia kwa kina, manake upande wa mashtaka unasema kwamba kati ya shilingi bilioni 8 tayari wameweza kupata kesi ama wana ushahidi wa kutosha katika kesi ambao ni wa zile pesa ambazo zimeweza kupotea ni shilingi milioni 500. Kwa hivyo ni kesi kati ya zile bilioni 8 ni tu milioni 500 ambayo upande wa mashtaka wanaweza kutafutia. Na itakumbuka kwamba kesi hii ilikuwa na faili 10, lakini upande wa mashtaka ukaweza kuunganisha kesi hizi 10. Kwa hivyo katika kesi hizo 10 kutakuwa tuna kesi 3, na hii ni moja ya zile ambazo zinapangiwa. Kwa hivyo katika kesi ya NYS inayohusiana na shilingi milioni 446, kesi hii zimeweza kugawanyishwa na kwa sasa tutakuwa na kesi 3. Kwa hivyo ni kesi ambayo tutakuwa tunafuatilia bila shaka, na tutaweza kuelezea yale ambayo yatakuwa yanajiri katika kesi hii.